Na kwa bahati mbaya sana wakoma hawaruhusiwi kuingia mjini wala hawatakiwi kutoka pale mahali waliposema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake kule walipokuwa wamekaa walikuwa wametengwa. Sema wametengwa.
Wametengwa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kumbe si wao tu, lakini hata kule mahali ambapo ni mjini pia nako kuna njaa, lakini walioko kule sio wakoma, ni watu ambao wana nguvu na miguu miwili. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini hao mabwana wanne wakakaa chini wakatathmini kwamba tufanye nini. Haleluya.
Amen.
Wakasema tukibaki hapa tutakufa, maana mna njaa. Tukienda mjini kule wakoma hawaruhusiwi kuingia mjini, vivyo hivyo walio mjini watatuua. Sema amen.
Amen.
Lakini tukisonga mbele kuna jeshi la Washami, vivyo hivyo nao watatuua, maana sheria ni kwamba sisi ni wakoma. Hata na hivyo wasingekuwa wakoma, waraia wa kawaida hawaruhusiwi kuingia kwenye kambi ya nini? Ya jeshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini walipokaa chini wakajua ya kwamba, haleluya, unajua kumsikiliza Mungu kuna faida.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walikuwa ni wakoma, lakini wakakaa katika sauti ya Bwana, wakasema mjini hawataenda. Mimi ninachokielewa ni kwamba huenda ikawa Mungu alisema na wao, na ni kweli Mungu alisema na wao, maana wangeelekea mjini, ni kweli hata wasingeuawa, lakini kule mjini nako kulikuwa kuna njaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na chakula kilikuwa katika kambi ya Washami ambao ni wanajeshi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakasema tutaliendea hilo jeshi, na walipoanza tu hatua ya kwao, ya Bwana nao ikawa mbele yao. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana akawa mbele yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikomee hapo kwanza. Nataka nikuambie kuna mazingira ambayo upo, kuna hali ambayo upo katika maisha, lakini haujaamua. Sema sijaamua.
Sijaamua.
Sema sijaamua.
Sijaamua.
Maana hawa mabwana walikuwa ni wanne, lakini Biblia inasema ya kwamba walipoanza tu ile safari, ghafla Mungu akaanza kujihusisha katika ile safari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Lakini wakati walipokuwa katika ile kambi, hakuna mahali popote ambapo Biblia inaandika ya kwamba Mungu alijihusisha katika jambo lolote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walinyamaza, Mungu naye alinyamaza. Lakini walipoanza tu kukaa chini na kuanza kutafakari juu ya tatizo lile kwamba wanalisolve vipi, Mungu akaingia katikati yao, akawapa ujasiri, akawapa akili, akawapa na nguvu. Sema amen.
Amen.
Zile akili hazikuwa akili zao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwinjilisti, kuliendea jeshi hazikuwa akili zao, lakini wakasema tutaliendea. Na Biblia inasema ya kwamba kadiri walivyokuwa wanaenda mbele, Bwana alikuwa pamoja nao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ghafla kitu cha ajabu, Mungu akatoa farasi ambao kwa njia ya kibinadamu hazionekani. Mungu akatoa magari ambayo kwa njia ya kibinadamu hayaonekani. Maana Biblia inachotuambia, kishindo walichosikia yale majeshi, walisikia kishindo cha magari lakini hayakuonekana. Sema amen.
Amen.
Kwani walikuwa wamepakia magari? Hawakuwa wamepakia magari. Kwani walikuwa wana farasi? Hawakuwa wana farasi. Lakini lile jeshi la Washami wanasema walisikia kishindo cha farasi na kishindo cha magari na kishindo cha majeshi yaliyokodishwa kutoka Misri. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Manake Bwana anapohusishwa katika safari, haleluya, haui mwenyewe, lakini katika hiyo safari ambayo umemuhusisha Bwana, mbele kuna jeshi la Washami. Ghafla Bwana anakodisha majeshi kutoka Misri. Ghafla Bwana anaandaa magari ambayo hayaonekani kwa njia ya macho. Ghafla Bwana anaandaa na farasi za kumchukua mwinjilisti ili aende akabomoe ngome. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, tuanze safari sasa. Haleluya.
Amen.
Ya kuliendea jeshi la Washami. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuanze safari ya kuliendea jeshi la nini? La Washami kwa kumshirikisha Bwana.
Amen.
Haleluya. Unajua kuna mahali unasoma Biblia alafu unajaribu nigongee kidogo. Haleluya. Unasoma Biblia alafu unagundua Yesu ni mzuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unagundua Yesu ni mzuri na sio mtu wa kumwacha katika maisha yetu. Na hujamuhusisha tu kwenye safari yako, ndio maana hajahusika. Lakini utakapoanza tu kumuhusisha, ghafla anaanza kuhusika katika hiyo safari. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haujawahi kumuhusisha katika hilo jambo, ndio maana unaona ya kwamba Bwana yuko mbali na wewe, lakini anasema mkono wake si mfupi wala sikio lake si zito. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hai, Yesu ndiye lango hili.
Oh, hata sasa
li wazi
kwa wakubwa, kwa wakubwa na wadogo, matajiri na
maskini.
Lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwa lango, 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 lango la mbinguni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Wanasema walipofika kwenye hema la kwanza, aisee, acha tu, hawa jamaa walikuwa wana njaa. Sema amen.
Amen.
Maana unachukua kile kilicho uhitaji wa maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hema la kwanza wakakuta chakula, wajamaa wakakaa chini wakapika chakula. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.